Tafiti zetu kwa ujumla, tuna tafiti za aina mbili. Tuna tafiti ambazo ni applied au elekezi. Hizo ni tafiti ambazo zinatokana na wadau wetu. Wadau wetu wakubwa ni Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro na TANAPA. Kwa hiyo wadau hao katika shughuli zao za kila siku, matatizo wanayokumbana nayo kule huwa wanayaleta kwetu, changamoto ambazo kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukisaidia katika kuwapa fumbuzi mbalimbali za namna gani ya kuweza kufanya uhifadhi endelevu. Miaka ya nyuma, miaka ya 80 hapo mpaka 90, idadi ya wanyama ilikuwa ikipungua sana kutokana na matukio mbalimbali ya kibinadamu kama vile ujangili na ongezeko la mahitaji ya binadamu. Binadamu tunaongezeka, Tanzania wameongezeka. Kwa hiyo wengi wamejikita katika shughuli za aidha kupanua mashamba au makazi ambayo yamekuwa yakijikita katika yale maeneo ya mtawanyiko wa wanyama. Kwa hiyo kwa kiasi kubwa wanyama walikuwa wanapungua, lakini jitihada za dhati zimefanyika na operation mbalimbali zilishafanyika, na kwa sasa tunaweza kusema idadi ya wanyama inaanza kurudi, inaongezeka ukilinganisha na miaka 8 au 10 iliyopita.
Moja ya shughuli ambayo taasisi inafanya ni kuandaa kongamano la kisayansi linaloitwa TAWIRI Conference. Mwaka huu kongamano hili litafanyika Arusha kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 6 Disemba. Tunawakaribisha Watanzania wa kada mbalimbali kuja kushiriki na kuonyesha kazi zao za kitafiti. Kongamano hili linalenga zaidi kuifahamisha umma wa Watanzania na kimataifa kuhusu shughuli mbalimbali za utafiti ambazo zinafanyika hapa Tanzania. Kwa kiufupi, taasisi yetu inaratibu na kufanya tafiti za wanyamapori katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau wa ndani na nje ya nchi.